Kuondoa vikwazo ni kazi ya Mungu. Katika safari inayoitwa safari ya maisha, kila njia imejaa milima na mabonde. Vikwazo vipo kila sehemu. Mtu waweza kuwa na lengo kubwa la kufanya biashara nzuri, ila anajikuta hauna mtaji. Mtaji unakuwa kikwazo. Au ungependa ufanye kazi na upate maendeleo, ila afya ikadhoofika, nayo ikawa kikwazo. Au umehitimu chuo, una ndoto ya kuwa na nyumba nzuri, familia bora yenye furaha na kutambulika katika jamii kwa mchango unaotoa, ila ukakosa ajira. Kosa ajira ikawa kikwazo, kajikuta ndoto zako zote hazimii. Au labda umeshapata familia nzuri, ila amani ikatoweka kwa sababu ya maneno ya watu. Maneno yakawa kikwazo kwa amani ya familia yako. Vikwazo vipo kila sehemu. Katika kipindi hiki cha Pasaka tumebarikiwa kusikia habari za ufufuko wa Yesu Kristo. Katika Injili ya Marko sura ya 16 aya kwanza hadi ya 4, tunaambiwa baada ya siku ya Sabato, Maria Magdalena, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili waupake mwili wa Yesu. Jumapili asubuhi na mapema walifika kaburini kabla ya jua kuchomoza. Wakiwa njiani walijiuliza, ni nani atakayetuondolea jiwe? Maana jiwe lilikuwa kubwa mno. Na walipotazama waliona jiwe limeondolewa. Hawa wanawake walikuwa na lengo zuri, ila jiwe lilikuwa kikwazo kwao. Ni nani aliyeliondoa hilo jiwe? Mungu ndiye aliyeondoa hilo jiwe. Mungu ndiye aliyeondoa kikwazo. Kwetu sisi hii ni habari ya faraja. Kukiwa na vikwazo katika maisha, ukweli ni kwamba vitatufanya tuwe na mawazo, ila tupasa kuamini kwamba kama malengo yetu yapo sahihi, Mungu ataondoa vikwazo vyote. Wale wanawake walisema, ni nani atakayetuondolea jiwe? Je, ni walinzi? Hapana. Basi ni nani atakayetusaidia? Hakika hawakuwa na jibu, ila hawakata tamaa, wakasonga mbele, na walipofika wakakuta jiwe limeondolewa. Mungu ndiye aliyeondoa hilo jiwe. Mungu ndiye aliyeondoa kikwazo hicho. Katika maisha, kikwazo kinaweza kuonekana kikubwa sana, kikakunyima hata usingizi na kikakupa msongo wa mawazo. Ila hupaswi kukata tamaa, ivalie njuga nia yako, Mungu atakuondolea vikwazo, atasafisha njia yako. Tudumu katika nia njema, nasi utaona vikwazo vinajiondoa kimoja baada ya kingine. Tukidumu katika nia njema, wale ambao walikuwa maadui zetu nao wanakuwa marafiki zetu. Tunagundua Mungu ameondoa kikwazo. Zaburi ya 110 haya kwanza hadi ya 5 inasema, watu wako watajitolea siku utakapopambana na adui. Kama una mipango mizuri na umeanza kuifanyia kazi, watajitokeza watu wa kuunga mkono, watajitokeza na kusaidia. Tukizidi kuwa wema katika familia zetu, wanaosema maneno ya uongo juu yetu nao watanyamaza moja baada ya mwingine. Hapo ndipo tutakapojua kwamba kazi ya Mungu ni kuondoa vikwazo katika maisha. Kuondoa vikwazo ni kazi ya Mungu. Katika safari inayoitwa